Kiongozi wa kundi la waasi wa M23 Bisimwa amewataka waandishi wa habari waache kusambaza kile alichokiita uzushi kuwa M23 inaungwa mkono na nchi ya Rwanda. Ameyasema hayo kuwa ni propaganda za viongozi wa DRC kuwalaumu viongozi wa Rwanda kwa makosa yao wenyewe ndani ya nchi ya Kongo. Akiongea na waandishi wa habari, Bisimwa amesema rais wa Kongo anapaswa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuingiza watoto wadogo kwenye vikundi vya jeshi ili kushiriki vita inayoendelea, akisema hatua hiyo inafanya vijana wadogo wapoteze maisha.
Ninadhani hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Kia kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika adili ya Rwanda ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu East DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambayo iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa kuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitakukumbusha kitu moja. 2009, nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Congo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Congo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si hivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ndio? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ndivyo? Alafu ndio maana nataka kuomba hiyo swali tuiweke pembeni, maana inakuwa swali ya manipulation peke yake.